Mangi Meli Mandara ni mtoto wa The Great Mangi Rindi Mandara Moshi. Ni kati ya Wamangi waliokuwa jasiri sana katika historia. Ni Mangi aliyekuwa hajui nini maana ya uoga hata mbele ya kifo chake. Lakini pia alikuwa ni Mangi mwenye hali kubwa, uwezo mkubwa wa kivita licha ya kutokuwa na umri mkubwa wakati wa utawala wake. Mangi Meli alizaliwa mwaka 1866. Alikuwa mtoto wa kwanza wa ndoa ya pili ya Mangi Rindi na Sesembu. Na baada ya Rindi baba yake kufariki mwaka 1891, jambo ambalo lilikuwa siri hadi mzozo wa urithi ulipotatuliwa juu ya swala la nani ataweza kumlisi Mangi Rindi kati ya Mangi Meli na Kilita atakayelisi kwa baba yake Mangi Rindi. Mwana wa kwanza wa mke wa kwanza wa Rindi, Kilita, na mwana wa kwanza wa mke wa pili, Meli, walikuwa washindani kati ya pande hizi mbili, ni nani atakayelisi kiti cha baba yake Mangi Rindi. Wakazi wa ukingo wa magharibi wa mto Msangachi walimsaidia Kilita alipokuwa akiishi maeneo hayo. Meli naye aliishi upande wa mashariki huko na kupokea msaada wake kutoka upande huo. Sesembu, mama yake Meli, alikuwa na kisamvu cha nasaba ya kifalme. Walipanga njama kwa pamoja kumuua Kilita kwa sumu na kisha kumnyonga hadi kufa. Ingawa kutumwa kwa upinzani wa kifalme kulienea kote Kilimanjaro. Tukio hili lilikuwa mojawapo ya mengi ambayo baadaye yalitumiwa kama chombo cha siasa kushambulia tawi la familia tawala. Na hii ni kwa sababu ilidaiwa kwa muda mrefu sana baada ya ukweli kwamba mauaji ya Kilita yalilaani waliokula njama mnamo mwaka 1891 na kupelekea Meli kufaulu kama Mangi wa Moshi. Lakini mabadiliko makubwa ya mwaka 1891 ilikuwa kwamba wazungu walikuwa sasa wakisimamia Kilimanjaro. Ingawa uhalisia wa nguvu ya Wajerumani ulidhihirika na uvamizi wao wa Kibosho, Wachaga walikuwa bado hawajafahamu kuwa uvamizi wa serikali ya Ujerumani ulikuwa ni wa muda mrefu. Hata hivyo, kuwepo kwa maafisa wa Ujerumani na askari kadhaa katika miji yote ya eneo hilo kulitumika kama ukumbusho wa mara kwa mara wa hali mpya ya utawala wao. Mangi Meli Kiusa bin Lindi Makindara Tarimo wa Old Moshi aliyepambana na Wajerumani kwa kuwashinikiza waondoke katika himaya yake, jambo ambalo Wajerumani walilipinga sana kwa kudai kuwa baba yake Meli ambaye alikuwa amefariki ndiye aliwakaribisha, hivyo hawezi kuondoka katika utawala wa mtoto wake. Swala hili lilizua mapambano makubwa na kupelekea kifo chake, ambapo aliuawa kwa kunyongwa na kisha kukatwa kichwa chake. Lakini haya yote yalifanyika na chifu wa Marangi aliyeitwa Maleale na chifu wa Machame walikula njama na Wajerumani na kufanikisha kumkamata Mangi Meli. Walinzi wake wote walikubali kuajiliwa katika serikali ya Kijerumani, jambo lililokuwa rahisi sana kwa Mangi Meli kukamatwa, kwani alibaki peke yake bila walinzi wowote. Hivyo pindi Wajerumani walipovamia himaya yake hawakukumbana na changamoto yoyote, kuwa walinzi tayari walikuwa wameshakwisha kumsaliti Mangi Meli. Lakini swala hili la kununua askari wa adui ni udhaifu mkubwa sana wa hali ya juu usiofaa kuigwa duniani kote. Tabia hii ya kusaliti jeshi ni tatizo lililozikumba himaya nyingi za kichifu, hasa katika kipindi cha utawala wa Jerumani. Fuvu lake lilipelekwa Ujerumani, jambo lililosababisha Mangi Meli kuzikwa kiwiliwili peke yake. Na mpaka leo hii bado taratibu kufuatilia kurejeshwa kwa fuvu lake linaendelea, huku mjukuu wake aitwaye Isalia Meli akitumika katika suala zima la kufuatilia fuvu la Meli Ujerumani. Na hii ni historia fupi ya Mangi Meli.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia.
Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akienda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii, damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.